Sio unanielewa? Nadhani umenisikia, si ndio? Haya, nyanyuka utatue nyumbani. Wewe unakuwa ni mwanamke gani usiokuwa unaelewa? Mwanaume anasimama anasema kitu. Kwa nini wewe uelewi? Yaani kwa nini wewe unashindwa kuelewa mtu anaongea nini? Nimeshakwambia wewe huna haja kuingia humu ndani. Wewe ufanani kwa humu ndani. Mimi nimekaa nasimama mbele yako. Mimi sasa hivi sina mapenzi na wewe. Yaani kwamba mimi sasa hivi ukizungumzia kuhusiana na hisia au swala la upendo kwa ajili yako, sijui mapenzi, sijui labda hata kuwa na moyo at least, sijui hata kuigiza, siwezi. Yaani siwezi tena, sina imani na wewe tena, sina upenzi na wewe tena, sina upendo na wewe wa aina yoyote. Na kuomba niache na maisha yangu, ondoka. Hey, ondoka Zubeda, niache. Wewe mtu gani usielewa?
Sikilize.
Nini nikusikize nini?
Nisikilize basi Mu. Najua nimekosea. Binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Kama kuna kosa lolote nimekufanyia, naomba unisamehe.
Ah, bye, sawa, nimekuelewa.
Mimi bado nakupenda.
Mimi sizungumzii swala la kuombana msamaha, nazungumzia swala la hisia zangu mimi na wewe. Sina tena hisia na wewe. Mimi tayari nina maisha yangu mengine ya kimahusiano. Tafadhali usinifanye mimi nipayuke nionekane kama chizi mtaani hapa. Toka, ondoka, nenda kwako. Hii nyumba wewe sio saizi yako. Hii nyumba wewe sio type yako. Mbona uelewi? Yaani wewe mfupi, akili zako fupi, kuelewa kwako kufupi. Yaani wewe kila kitu chako kifupi tu. Usinichanganye bwana, ondoka.
Mu, kama kuna kosa lolote nimekufanyia, mimi nitajirekebisha. Jua Mu, mimi nimeacha shule kwa ajili yako. Nisamehe sana Mu. Mtaa wote nilishaga jitamba kuwa mimi nakupenda wewe. Wanamtaa watanionaje Mu? Nisamehe sana.
Wewe ni chizi na unaendelea kunidhihirisha kwamba wewe ni chizi, ni kichaa na ni mwenda wazimu. Yaani wewe ni mwegenazi kabisa, una macho matatu na hauoni. Yaani nimeacha shule mimi kwa ajili yako. Wewe umeacha shule kwa ajili yangu mimi au kwa sababu ya upumbavu wako? Kumbe umekuja kuniomba mimi msamaha hapa kwa sababu ya mtaani watakuonaje, si ndio maana?
Samehe na wewe ndio utakaposamehe.
Sio tu kwa sababu una upendo na mimi na unanipenda. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi sina upendo na wewe wala sina mapenzi na wewe. Naomba uondoke. Wewe ni bwege nazi, humu hakuna kitu. Ndio maana mimi siwezi kuwa na wewe. Ninachokwambia wewe, mbilikimo, mtu mfupi, nyoosha hatua zako kurudi kwenu. Mimi sikutaki.
Nipo chini ya mguu yako.
Wewe hiyo kuhusu msamaha mimi wala sina kinyongo na wewe. Mama, simama. Mungu unataka nikusamee? Inuka. Inuka, mimi nimekusamee. Mimi sina kinyongo chochote na wewe kwenye moyo wangu mkunjufu nakwambia. Niko hapa nyumbani kwangu mimi nimesimama, nasema hivi, nimekusamee. Sina shida na wewe, sina ugomvi na wewe, sina kesi na wewe. Naenda nyumbani, endelea na maisha yako. Sawa, wewe nenda tubaki huko na maisha yako, mimi sipo huko tena.
Mu,
Nini tena? Nini sasa?
naomba unisamehe.
Mimi sina nafasi ya kuweka popote. Tatua.
Nisamehe.
Oya wewe, chagua bega hili au hili nikubebe nikupeleke kwenu, maana unaona wewe kutembea uwezi. Tatua.
Naomba unisamehe.
Wewe. Hiki bwana mimi nakibeba hiki. Mimi nakipeleka. Mimi sipendi ujinga. Ondoka. Ondoka. Toka. Toka, ondoka. Pumbavu wewe. Na usije huko. Hivi mtaani hapa tunaishije? Wewe mtu gani usiokuwa unaelewa? Mjumbe wa mwenyekiti mpo wapi? Mtu anakuja nyumbani kwangu ananigasi kama hivi na nyie mpo. Fukuzeni hawa watu mtaani. Wewe mtu mfupi, akili fupi, uelewe mfupi, kila kitu chako kifupi, tukuelewe vipi? Tako kubwa kuliko akili. Sisi tunakaa kama hivi, tunanyanyaswa mtaani kwetu, mtu anakuja tu, anakuletea ujinga ujinga, unamwelekeza akuelewe. Yaani wewe akili fupi, wewe mwenyewe mfupi, kila kitu chako wewe kifupi tu. Yaani wewe barikiwa chako kubwa, akili ndogo. Maisha gani Mungu anaumbaje watu kama nyie? Unabarikiwa huku hivi, akili hamna kitu kichwani. Upumbavu tuna ujinga ujinga. Pumbavu, nifungueni mlango niingie.
MTANDIO, kwa nini usimsamehe Kaka Ruta? Kaka Ruta anateseka sana, chakula, mavazi. Yaani mavazi yake sasa hivi machafu anakuwa anarudia rudia. Chakula sisi ndo tunampikia. Kwa nini usimsamehe Kaka Ruta? Shetani mtu mbaya sana, yawezekana alipitiwa. Naomba umsamehe, mrudiane jamani.
Agnes, amekutuma Ruta au umejiongeza mwenyewe kuja kuongea na mimi?
Kusema kweli nimejiongeza mwenyewe, ninamwombea msamaha.
Naomba nisikize mdogo wangu. Unajua fika kwamba Ruta mimi alikuwa ni mume wangu. Tena sio mume wangu, mimi sio hawala yake. Mimi ni mke wake wa ndoa. Lakini nimejitahidi sana Ruta kumbadilisha, lakini kwake imekuwa ngumu. Imefikia tu mpaka mimi nakubali kudhalilika kwa ajili yake. Kila kona na kuenda ni taarifa zake tu, ni kashfa mbaya, lakini yote nimekubali mimi mwanamke wake kuyastiri madhaifu ya mwanaume wangu, kwa sababu niliamini hakuna mtu mwingine wa kubeba madhaifu ya mume zaidi yangu mimi. Lakini yeye pamoja na wema wangu wote niliofanya kwake, kujituma kwangu kote, kuna muda navumilia hadi kushinda njaa. Mimi sio mjinga mimi kufungua lile genge.
Kwa sababu ya maisha ya mimi na Ruta niliona kabisa mimi nisipojiongeza siwezi kutoboa kwenye haya maisha. Nitawasumbua ndugu zangu, nitashinda na njaa mpaka lini? Lakini angalia wema wangu niliofanya kwa Ruta, angalia alikuja kunilipa. Leo mimi Mtandio nalala kwenye kibanda ambacho ndo nauza nyanya, vitunguu, nikiwa nilikuwa ni mke wake nalala kitandani. Ametoka huko sijui kashauriwa na nani, sijui ndo akili zake za pombe, kaja mpaka hapa kanitupia mimi nguo zangu. Leo mimi nimeridhika kuishi haya maisha yangu naishi mdogo wangu. Unajua nikwambie kitu? Kuna magumu nimekutana nayo sana kwenye ndoa yangu. Kuna mengine ila yanabaki kuwa siri ya familia au siri ya nyumba, siwezi kuyaongea. Ila laiti ningesema nyumba ile maisha niliyoishi na Ruta ifunguke, na hisi kila mmoja singetamani kuona mimi narudiana na Ruta. Kwa kiukweli mimi nilipofikia, Ruta hawezi kuwa mwanaume wangu tena. Hiyo abadan siwezi. Acha dunia imuonyeshe, acha ajutie yale yote mabaya aliyonifanyia, na akae kujua kama mimi kweli nilikuwa ni mwanamke wake niliyekuwa nampikia namfulia, alikuwa anaishi kwa pesa zangu mimi. Lakini kwa sababu yeye ameniona mimi sina maana, acha na mimi nimuone sasa hivi hana maana kwenye maisha yangu. Sawa? Kwa hiyo tafadhali mimi niseme tu asante mdogo wangu kwa ushauri wako, ila wewe bado mdogo sana, subiri wakati wako ukifika. Haya nayoongea leo sikuombei kwa Mwenyezi Mungu, ila na wewe ni mwanadamu, ni mwanamke kama mimi, yamkini atakukuta. Ila tu kikubwa mimi naomba nikwambie tu asante kwa ushauri wako. Naomba tafadhali uniache nikaendelee na majukumu yangu.
Basi sawa dada.
Karibu mwanaume, niambia leo hautaki nikuhudumie kitu chochote. Nakusikiliza.
Ah.
Maana leo nimekuuliza nikuhudumie kitu gani?
Mm.
Unasema leo hujaja kwa ajili ya kununua chochote. Haya.
Ya, ni kweli kabisa. Leo sihitaji nyanya wala kitunguu, ila nilikuwa tu nimekuja kwako kwa ajili ya kushare na wewe mawili matatu. So nilikuwa naomba usijisikie vibaya kwa chochote nitakachokuuliza.
Sawa, haina shida. Nakusikiliza.
Kwa hiyo naweza kuendelea nisiwe na wasiwasi.
Ndio.
Unaonekana Kibanio ni mcheshi sana.
Kibanio? Hapana, mimi siitwi Kibanio, mimi naitwa Mtandio.
Unaitwa Mtandio?
Yeah.
Basi wakati nakuja hapa nilikuwa nimepitia kwa mtu mmoja nikanamuuliza jina lako, akawa ameniambia unaitwa Kibanio. Basi huenda mimi nilisikia vibaya.
Umechanganya.
Lakini pia sijakosea vibaya sana kwa sababu Kibanio na Mtandio vyote. By the way, nimefurahi sana umenikaribisha na umenipokea vizuri. Kuna vitu tu nilikuwa nahitaji kushare na wewe kama hutojali, kwa hiyo nilikuwa naomba tu uwe huru pia kunijibu chochote.
Usijali kuhusiana na hilo.
Na samahani, mimi mara zote nimekuwa mteja wako mkubwa sana hapa. Huwa anakuja anachukua nyanya, anachukua mazagazaga kidogo, lakini kuna hizi siku mbili tatu nilikuja hapa kakuona asubuhi unapiga mswaki hapa, alafu pia kaa natoka kazini nikapita mida ya usiku nikaona kama unajifungia mlango unalala hapa ndani. Samahani kama unaweza kushare na mimi kidogo, si unaweza ukanielekeza wewe unaishi hapa?
Naishi humu.
Sawa. Unajua mambo ya riziki bwana, mtu anaweza kawa ameamua tu bwana aache ghorofa lake huko aje ajifungie kwenye kibanda kama hichi kwa ajili pia ya kulinda biashara yake. Nyumbani sasa unakuwa unamwacha nani wewe unapokuwa upo hapa kazini unalala huko huko? Samahani.
Hamna. Mimi ndo huwa naishi hapa. Kwa nalala hapa, napika hapa, nakula hapa hapa. Yeah.
Mtandio, upo sawa?
Yeah.
Ndio, niko sawa.
Kama upo sawa, nini maana ya machozi yako? Tafadhali naomba ushare na mimi. Una tatizo gani?
Ni kweli mimi naishi hapa, nalala hapa. Naishi hapa sio kwamba napenda, ila ni kwa sababu tu mimi nilikuwa naishi na mume wangu ambaye ni Ruta. Kwa hiyo amekuwa ni mwanaume ambaye akinifanyia vituko vituko na vitimbwi tofauti tofauti. Nikijaribu kumbadilisha, najipa matumaini kwamba inawezekana kesho akawa mtu yule ambaye namtaka, lakini kwa bahati mbaya inakuwa tofauti. Lakini hivi karibuni, siku tatu zilizopita hizi, kaja hapa akanitupia vitu vyangu, akanipatia na talaka pia. Na kwa bahati mbaya mimi siko tayari kuizalilisha familia yangu kurudi nyumbani. Ndio maana nimeamua tu kujistiri hapa kwenye kibanda changu.
Ndio. Hii inawezekana vipi? Katika ulimwengu wa sasa hivi ni mwanaume gani ambaye anajitambua na yuko timamu anaweza kufanya vitu kama hivi? Au kuna kitu labda umemkosea, kitu kikubwa sana ambacho hajapendezewa nacho ndio maana ameamua kukufanyia kama hivi?
Hapana, labda niwe nimefanya pasipo kujua na hajataka kuniambia. Nimejitahidi sana kuwa mke bora sana kwa mume wangu. Nilijilinda sana nisikosee, nisimkwaze. Pale nilipoonekana nimefanya utofauti, nilikubali kushuka na kumwomba msamaha. Hata kuna muda mwingine nilikubali kujishusha hata kama kosa la kwake, ili mradi tukuweka kila kitu sawa. Lakini kisichoriziki hakiliki.
Chozi la maumivu halitoki jicho moja. Nayaona machozi yako yote mawili. Hii inaashiria ni jinsi gani unavyoumia ndani ya moyo wako. Moyo wenye furaha huchangamsha sura. Sura yako imepoteza nuru kabisa kwa haya unayoyapitia. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kina sababu. Hata sababu ina sababu, ndio maana ikawa sababu. Kuna namna Mungu amekutendea mbele yako, ipo inakuja.
Hebu tuachane na hivyo kwanza. Achana navyo kabisa. Tumwachie Mwenyezi Mungu tu.
Ndio. Labda nikuulize kitu kimoja. Unaamini mimi naweza nikawa ni kifutio cha kufuta machozi yako? Ndio. Mimi siku zote nimekuwa mteja mzuri sana hapa kwako. Lakini sio kwamba mimi nina shida na nyanya. Wala mimi sina shida na hivyo vitunguu hapo. I swear to God, tokea siku ya kwanza nimekuona, nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Usiogope. Niamini. Nimetokea kukupenda sana. Tafadhali nakuomba, nifanye kuwa mwanaume wa maisha yako.
Naomba unisikilize. Kwa wakati huu siko tayari kudanganya moyo wangu. Kila mwanaume ambaye anakuja kwenye maisha yangu nahisi ni wale wale tu. Unavyoniona mimi nimeshakutana na watu tofauti tofauti sana. Lakini kila nilipojaribu kuonyesha hisia zangu, wengi wao waliishia tu kunichezea, mwisho wa siku wakaenda. Naomba tu kwa sasa hivi niache. Maumivu nilionayo ndani ya moyo wangu. Hapana.
MTANDIO, mimi sio kama hao wengi. Kweli. Jaribu tu kutafakari, labda kujiuliza ndani ya nafsi yako. Ni wanaume wangapi au ni nani aliyekuja kukuuliza kama wewe unaishi hapa? Hakuna anayejua isipokuwa mimi tu. Hii inamaanisha ni dhahiri ni jinsi gani ninavyokufuatilia. Tafadhali, naomba nafasi kwenye moyo wako. Nahitaji uwe mwanamke wa maisha yangu.
Tunaweza kukaa pamoja na tukatengeneza familia iliyokuwa bora. Please, naomba niamini. Nakupenda. Nakupenda MTANDIO. Naomba nafasi. Please.
Mustikani, kwangu mimi ni furaha sana MTANDIO kufariki, kwa sababu MTANDIO kwangu alikuwa ni mwanamke ambaye anautesa moyo wangu. Kwa hiyo mimi nakushangaa wewe kuniita hapa kuzungumza kwamba kifo cha MTANDIO kimekukera. Kifo cha MTANDIO kinakukera nini? Yaani mapenzi ulioanza na MTANDIO juzi juzi tu unaona ni mapenzi rahisi sana. Eh? Yule mwanamke ana haki ya kufariki. Kwa hiyo huu ni wakati wako naye kutafuta mwanamke mwingine. Ni bora tukose wote, na maana tumekosa wote. Na ndio maamuzi yangu mimi nimefanya hivyo.
Ruta, Mungu sio baba yako kusema kwamba kile utakachomuomba atakupa. Mungu huwapa hata usiowapenda. Kitu ulichokifanya mbele ya MTANDIO, wallahi nakuapia utakilipia. Damu nzito kuliko maji unayoyabeba. Haujatenda haki mbele ya yule mwanamke. Trust ninachokwambia, hiyo dhambi lazima itakutafuna.
Sasa kumbuka kuna watu wamefanya makafara mengi sana. Kuna watu wamefanya mabalaa makubwa katika hii dunia. Na usione watu wanamiliki mali, wanamiliki majumba. Hii sembuse hii dhambi ndogo nimefanya na mimi, hii dhambi mimi jalalani. Dhambi ndogo tu kabisa hii. Wakati hii dhambi mingi tu zaka nasamehewa na Mungu tu. Eh? Kwa sababu ni dhambi ambayo nilikuwa natetea penzi langu mimi. Kwa hiyo wewe ni vitu ambavyo ungeviacha ukaendelea na mapenzi yako mengine, ukatafuta mwanamke mwingine. Lakini Mustikani, hilo utambue, yule MTANDIO tayari sasa hivi ashatangulia mbele za haki, ashafukiwa na yuko sasa hivi yuko sijui peponi, sijui kwa shetani, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni malaya, alikuwa anamsaliti. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekurahisishia matatizo kwa yule mwanamke. Kwa hiyo yule ana haki ya kufariki tu. Kwa hiyo mimi nakushangaa unavyokuja nini na nini. Tafuta mwanamke mwingine anza naye mapenzi. Na mimi nitafute mwanamke mwingine. Hapa tushakosa wote mwanamke. Kila mtu aanze maisha upya.
Malaya? Wewe mama yako asingefanya umalaya ungezaliwa wewe? Sasa yule ni malaya ndiyo. Basi kila mwanamke ni malaya, ndio maana sisi mimi na wewe tukazaliwa. Nao walifanya umalaya mama zetu, si ndio maana yake?
Musti, unaandiki mimi kunitukana? Hivi unajua mimi vizuri eh?
Sitaki kuamini kama mwanaume unayejiita shababi mbele ya wanaume wenzio umekaa na ndevu zimekujaa chini ya kidevu unaweza kukaa ukaongea upumbavu mbele ya mwanaume mwenzio kama hivyo. Sikia bro, wewe ni mtoto wa kiume. Kila unachokiongea na unachokitoa katika kauli yako ya mdomo inabidi unazingatia na uwe makini. Sio kila kitu unaweza kulopoka lopoka tu mbele za watu. Mimi ni mwanaume tena ni shababi na ninajielewa kuliko unavyofikiria. Nakwambia ukweli na narudia tena. Kwa ulichokifanya mbele ya MTANDIO, wallahi utakilipia. I swear to God nakuapia.
Sasa sikiliza. Nishakuona ushakuwa na kiburi sana. Hiyo njia aliyopita MTANDIO nao utapita. Nakwambia hiyo njia aliyopita MTANDIO nao utapita.
Juhudi hazijawahi kumtupa mtu. Kama unapataka juu, kaza mwendo bro. Wewe sio shetani. Sijui ni kwa nini unaruhusu shetani akupande. Brother, maji ya dafu huwezi kuoshea kidonda. I swear to God, utalipia.
Hivi Mu, naomba nikuulize swali. Hivi haya niliyosikia ni kweli au ni uongo? Hivi kweli we Mu ndo wakuniacha mimi kweli ukaenda kutembea na MTANDIO? Ulinitolea ahadi zote kwamba unanipenda na mimi nikajidhihirisha kwamba napendwa. Nikakupa kila kitu, nikakupa hela, nikakulisha vizuri, nikakuvalisha vizuri. Kweli wewe Mu ndo wakuniacha mimi? Kitu gani ulikosa kwangu mpaka ukaenda kutembea na MTANDIO? Nimekukosea nini mpaka ukaniacha mimi ukaenda kutembea na MTANDIO?
Yaani wewe kwa jinsi hivyo ulivyokuwa kimo chako, ulivyokuwa mfupi hivyo, emolo cha kubimbi mapaja, ndio akili zako pia ziko hivyo fupi hivyo kama ulivyokuwa wewe. Hivi uko serious kabisa wewe unakaa mbele ya mwanaume shababi, kidume cha mbegu, unajifananisha wewe na MTANDIO? Are you serious? Wewe Zubeda, wewe amka, umelala.
Hivi Mu, naomba nikuulize swali. Siku zote ulizoishi na mimi, Huyo MTANDIO ulikuwa unamuona ama ulikuwa umuoni? Sasa mbona kama ulikuwa unamuona MTANDIO, mbona ulinitolea ahadi za uongo? Nikakuvumilia, nikajua wewe ni mume sahihi kwenye maisha yangu.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Sawa, ili usije ukapoteza muda wako. Hivyo vipesa unavyovizungumzia, huo muda ambao unasema umeendelea kupoteza, na nadhani hata sasa hivi unaendelea tena kuupoteza, kwa sababu huwezi kufanikiwa kupata hicho unachokitaka. Mimi nimekuacha. Nimekuacha wewe kwa sababu wewe sio hadhi yangu. Wewe ufanani kuwa na mimi. Wewe sio type yangu. Mimi nilikuwa sipo na MTANDIO nikawa na wewe kwa sababu MTANDIO alikuwa ni mke wa mtu. Sasa hivi MTANDIO amepewa taraka, ameachwa, yuko single, yuko free. Nikaona mimi ndo nafasi yangu ya kwenda kujiweka. Ubaya wangu ni nini? Nikwambie kitu wewe. Usije ukajihisi una wivu, kumbe una roho mbaya imekukalia kooni. Tofautisha kati ya wivu na roho mbaya. Huo ni wivu tu ambao unakusumbua. Mimi nimeshakuacha. Uendelee wewe na maisha yako. Mtafute mtu wa aina yako, mtafute mtu wa saizi yako, endelea naye maisha. Mimi nimeshampata MTANDIO. Mimi sio design yako. I think umenielewa.
Sijaelewa vizuri. Maana zile ahadi zako ulizonitolea mpaka sasa hivi siamini unachokiongea wewe. Hivi naona au naota? Mbona mimi sielewi?
Ala. Basi wewe utakuwa unaota. Sasa kama unaota, endelea kulala ili utimize ndoto zako. Usipoteze muda wako. Mimi sio wa kwako. Ulikuwa unahitaji kupata ukweli. Nimekupa ukweli. Mbona kama bado unanifukunyua? Yaani kama unaleta ufukunyuzi fulani, kuna kitu unakitaka, nitakupiga. Nitakupiga sasa hivi ngumi za kila rangi unaone mimi mbaya. Sitaki tena kuwa na wewe, endelea na maisha yako. Kama uamini, unahisi unaota, endelea kulala ili utimize ndoto.
Lakini yote niliyokutendea, ipo siku utanikumbuka na MTANDIO wako huyu.
Kwenda huko mbwa wewe. Ukumbuke Magufuli.
Mungu, kama mimi Mungu nimemtendea mabaya, najua nitalipwa. Lakini kama nimemtendea mema, malipo ni hapa hapa duniani.